Mimi naitwa Rifai Said Mahmud, mchimbaji wa namba 3 Lusu. Nashukuru Rais kwamba tumechimba sisi wachimbaji wadogo wadogo kwa kutumia rola, na hivi ndio unavyotuona tunapambana. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa tusaidiwe vifaa ili tuweze kujikimu kimaisha. Tunaomba kwa sababu tunatumia nguvu za mikono. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba winji kama inawezekana na vifaa vingine. Tunashukuru mpaka sasa hivi tuna changamoto ndogo ndogo, lakini tunazikizi. Lakini hususan hasa Mheshimiwa Rais, tunaomba tupate vifaa vya kisasa.
Mimi naitwa Nela Masanja, mchimbaji wa mgodi wa Mkombozi Mine. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza nianzie kwa RMO. RMO tulikuwa mgodi wetu tulikuwa hatujauboresha. Mgodi tulikuwa hatujauboresha, lakini ametuhimiza tumeuboresha mgodi wetu, umekuwa mgodi mzuri. Nashukuru sana kwa huyu mama RMO. Ametufundisha mambo mengi sana. Tulikuwa tunahangaika hapa choo, lakini ametuhimiza hapa tukachukia chukia, lakini mwanzo, lakini tumeona manufaa ya maelekezo yake. Halafu la pili, namshukuru Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tunachimba dhahabu ya kuuza kwa wizi wizi. Sasa hivi tunaenda sokoni, unaenda sokoni kama unaenda kuuza hadharani bila buguza. Vipimo vya zamani vilikuwa vya kupima kwa kutumia hata wembe. Unaweka dhahabu, unaweka na wembe huku. Wembe umebandikwa hata mara mbili. Lakini sasa hivi vipimo ni safi, tunauza kweli safi, tunapata manufaa. Sasa hivi tulikuwa hatujajenga wengine hata nyumba, lakini sasa hivi tumejenga nyumba. Namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Naomba mitano tena, kwa sababu tutaitwa wachimbaji wadogo wadogo mpaka lini? Akipiga tena mitano, tutakuwa na sisi wachimbaji hata wakati.
Mimi kwa jina naitwa Haruna Juma Rashid, ni mchimbaji mdogo mdogo, tukiwa pamoja na akina mama, tuko pamoja share, tunasaidizana nao. Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazotufanyia sisi wachimbaji wadogo wadogo. Na pia vile vile napenda nimpongeze RMO wetu wa Tabora kwa jitihada kubwa anazotufanyia. Vile vile ningemwomba Mheshimiwa Rais kwa sisi wachimbaji wadogo wadogo atuangalie kuhusu vitendea kazi. Vitendea kazi tulivyonavyo kwa kweli havikidhi mahitaji. Hivyo basi ningependa sana Mheshimiwa Rais atusaidie vitendea kazi ili tuboreshe mgodi wetu. Vile vile kama kuna uwezekano, ningependa kumwomba Waziri wa Madini aje hapa aone jitihada za kina mama zinazofanywa na kina mama katika mgodi wetu wa Lusu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo napenda nimpongeze sana mkuu wetu wa mkoa wa madini Mama Fatuma kwa jitihada ambazo anazozifanya katika mgodi wetu wa Lusu.
Mimi naitwa Juma Ramadhani, mchimbaji wa hapa Lusu. Kwanza kabisa mimi naishukuru serikali yangu ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kutupigania tukapata eneo hili tukaanza kuchimba kwa bila bughudha ya aina yoyote. Na pili, namshukuru Mheshimiwa Rais ambaye alitoa wazo hili kwamba tujiunge vikundi, wakina mama wakajiunga, wakatukaribisha sisi wanaume tukawa tunashirikiana nao. Kwa kweli tumepata mafanikio, hata kama ni kidogo lazima tushukuru. Wengine tumejenga manyumba, wengine wamenunua hata magari wapo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kuliko tungetangatanga migodi na migodi, lakini sasa hivi tupo tumetulia, tunachimba kwa uhuru. Na pili, namshukuru sana kiongozi wetu wa madini, afisa wetu madini wa mkoa. Kwa kweli tukipata tatizo na anakuja anatutembelea kila mara, na tatizo gani anatuuliza, tunamwambia, anatuambia fanyeni hivi, anatuelekeza, tunaenda vizuri. Na hata akija kukagua huwa anakuta yale maelekezo aliyoyatoa tumeyatekeleza. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, kama unatusikiliza, ututembelee uje utuone tunafanya nini, na pale ambapo tumekwama tuongezee nguvu, kwa sababu mahitaji bado tunahitaji mengi. Mgodi wetu umesharefuka, tuna mita 120 kwenda chini. Kwa hiyo hizi vitendea kazi vingine haviwezi, tunatakiwa vitendea kazi zaidi ya hapa. Kwa hiyo uje ututembelee, utusapoti pale ambapo tumekwama. Mwisho, namshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametupigania na bado anatujali, ametujengea soko pale Nzega. Sasa hivi hatuhangaiki wala wanunuaji wa pembeni hawapo, tunanyoka moja kwa moja sokoni, tunauza kwa uhuru, wala hatuna bughudha, hatudhulumiwi, tunapewa kile ambacho tumekipata. Kwa hiyo tusio wachoyo wa kuishukuru serikali yetu, na tunaomba tena miaka 5 tuiongezee ili pale tulipofikia tuendelee kwenda mbele.
Jina naitwa Juma Matanga, ni muhazini wa kikundi hiki cha Mkombozi. Mimi ndo natunza pesa zote za Mkombozi hapa, na ninashukuru wachimbaji wangu wote wananufaika kwa hela inayotoka hapa. Cha pili, namshukuru sana mwenyekiti wa kikundi hiki, kwa sababu hiki kikundi ni cha wanawake. Alikuwa hana sababu hata ya kututafuta sisi wanaume, wangekusanyika wanawake wote wakafanyaje, wakafanya shughuli zao. Lakini namshukuru kwa vile ameweza kutuona na sisi kwamba kuna kazi ambazo zitahitaji wanaume zifanywe na wanaume, na ndizo tunavyofanya. Pili, naishukuru serikali kwa kutuwezesha kutupa mgodi, na tunaomba mgodi huu unaenda kumaliza muda wake, leseni inaenda kumaliza muda wake. Sasa tunaomba tuendelee kupewa leseni ili tuzidi kufanyaje, kuchimba. Na namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Rais Samia Suluhu Hassan, kwa vile mwaka huu ni wa uchaguzi, nitawaomba na nitapiga kampeni kwa wachimbaji wenzangu na wananchi wote tuweze kumpa tena mitano tena, ili kwa baadaye sisi huu.
Waleta kwenye leseni ya kina mama, na ninawapenda wakina mama kwa kweli, kwa sababu ni kati ya watu ambao wanasikiliza sana maagizo yote tunayoyatoa kama ofisi. Na nafikiri nyinyi wenyewe mmejionea, japo tumeanzia hapa, lakini tutapita kwenye migodi mingine mtaona utofauti wake. Wameweza kufanya vizuri. Hatujapita maeneo mengi kwa sababu ya muda, lakini mkiangalia wamejenga choo nzuri kabisa ambazo zinastiri wanaume wanawake, ambao migodi mingi haina, bado tunapambana nao kufanya hivyo. Lakini wameweka nyenzo nyingi kwa ajili ya usalama. Wamejitahidi migodi yao kuimarisha, hata kama hawana vyombo vya kisasa kama huu ambao tumeuona saizi, lakini unaona kabisa wameweka kwa uwezo wao, bado wamefanya vizuri sana kama wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mimi ningependa kuwapongeza kwa kweli Mkombozi, wakina mama, lakini pamoja na watu wanaowasaidia, kwa sababu tukisema wakina mama tu kuna hawa vijana, kuna wakina baba pale ambao wanasaidiana kwenye ile leseni. Wamekuwa ni watu wanaoweza kufanya vizuri sana. Lakini kingine ni kwamba unapita unaona amani pia, kwa sababu ukiona watu walivyo unaona kabisa hapa ni sehemu ambayo hakunaga ile dhulumiana sijui na nini, maana tungeshasikia hayo malalamiko. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wanaenda vizuri, na ni moja kati ya migodi ya mfano ambao mimi huwa napenda kuutumia zaidi, kwa sababu wamejitahidi kwa kweli, na nyinyi wenyewe mtasema tutakapoangalia migodi mingine na mkafananisha muone, na hamtaamini kwamba kumbe huu ni wakina mama, lakini bado kuna migodi ya akina baba ambayo inasuasua hawajaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwaombe kwamba waendelee kufanya vizuri, na kwa kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maana ya kwamba unaona wakina mama ni wengi, ni wengi zaidi. Mmeona wanavyofanya kazi hapa, na wengi wamepata ile hamasa na kujitoa zaidi baada ya kuona kwamba Mheshimiwa Rais kule juu ni mwanamke, kwa hiyo tukajua kwamba kumbe tunaweza kama wanawake. Kwa hiyo na wenyewe wamesimama wanapambana kwamba mazingira si rafiki sana, lakini mnawaona kwamba na wenyewe hawajarudi nyuma, wameendelea kupambana kuhakikisha kwamba kazi zao zinafanya kazi, wanalisha na familia. Lakini vitu vingine ni kwamba wanachangia kwenye nchi kwa maana ya mapato. Ni kwamba wanapovuna madini yao hapa, uzuri wanafuata sana utaratibu na sheria. Wanajitahidi wakichenjua, wanapeleka sokoni, wanafuata utaratibu, na sisi kama ofisi tunajivunia wao, kwa sababu bila kuwepo na wachimbaji manake hata ofisi haina maana. Tunahitaji kukusanya hizi kodi kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya mapato. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa ni wachangiaji wazuri sana na wanafuata sheria, ni nzuri sana. Na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri pia Mavunde ambaye ndio anasimamia sekta hii ya madini. Kwa kweli amekuwa akipambana sana, especially kwenye eneo la wanawake na vijana, kwamba jitahidini sana mnapopata nafasi, jitahidi sana kuwasaidia, kwa sababu ndio nguvu kazi ambayo tunaihitaji zaidi kwa sasa. Kwa hiyo amekuwa akitilia mkazo sana kwenye eneo hilo kwamba sisi kama wasimamizi wake ambao tumewekwa huku chini tujitahidi sana kuwasimamia Na tujitahidi sana kuwasaidia pale ambapo tunaweza.